Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Leo tuna taarifa nyingi nyingi sana na zile ambazo zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo ya Kinshasa, pale ambapo hali ya Costa Mutamba inakuwa ni ngumu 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 sana. Kama mnavyoona hapa, hiyo ni video ambayo iko mwanzo mwisho, utakuwa unaangalia video lakini pia habari zitakuwa tofauti. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, leo tutakwenda kuangalia habari za Bukavu, lakini pia na habari za Goma pale ambapo M23 wameweza kuachia polisi kutoka Rumangabo. Lakini tutakwenda kugusia habari zingine za Bukavu. Watu wanatuuliza maswali, je, Bukavu kuna wanani? Tutakwenda kuambia kile ambacho kipo na maeneo ambapo wazalendo wapo au hawapo na maeneo ambapo M23 au hawapo. Lakini pia na habari zingine tutakwenda kukimbilia moja kwa moja maeneo za Walungu na kile ambacho kitakachoendelea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tutakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea maeneo za Walungu, maeneo za Nyangezi, maeneo za Kamanyola, lakini pia bila kusahau na maeneo za Luvungi, lakini bila kusahau pia moja kwa moja na maeneo za Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tunazidi kukuandalia na kukupa kila ambacho kinachowezekana. Lakini pia tutakwenda kugusia habari zingine zinazopatikana pale Kinshasa. Kama unavyoona hapo, huyu ambaye amevaa maski anaitwa Costa Mutamba ambaye tarehe 27 hali inakuwa ni mbaya sana. Lakini pia tutakwenda kugusia hali nyingine ya watu wanaozidi kujitolea na kuonekana maeneo wanashinda hapo, wanalala hapo ili kumweka moyo Costa Mutamba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hapo ni siku ya leo, usiku mzima watu walikesha, na sio leo tu, ni tangu tarehe 20 watu wanakuwa wakikesha hapo, wakilala hapo, wakiimba, wakimfariji na namna zingine. Lakini tutakwenda kugusia habari hizo kwa undani sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tunaanzia habari zetu maeneo za Kinshasa. Kinshasa, habari za Costa Mutamba ndizo zina ambazo zimekamata nguzo, yani zimekamata nguzo kwa watu wengi sana, kila mmoja akiwa anazungumzia habari za Costa Mutamba. Costa Mutamba, ukiangalia historia zake au historia yake ya utumishi, kila mmoja, kila Mkongomani hata na wasiokuwa Wakongomani wamependa sana kazi zake anazozifanya, lakini pia kuluna wameweza kuisha maeneo za Kinshasa, lakini aliweza kuwakamata wakufungwa, wamefungwa huko Makala na maeneo mbalimbali. Lakini kwa sasa tunavyoongea na nyinyi hapa, kuluna tena wamerudi kwenye mji wa Kinshasa kwa wingi sana, wakikata watu mapanga, wakiiba hadharani kabisa maeneo za Kinshasa. Lakini kwa nini Costa Mutamba ahukumiwe? Kwa nini Costa Mutamba ahukumiwe? Tunavyoongea na nyinyi hapa, nafikiri video iko hapo, na hao ni watu ambao wako hapo kwenda kumfariji Costa Mutamba na akiwa na furahi, lakini afya yake sio nzuri, sio nzuri, afya imezorota kweli kweli, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunakwenda kugusia, familia zingine na watu wengine ambao makuluna wengi wao wanafurahi wakisema kwamba Costa Mutamba alikuwa anakamata wa ndugu zao na kuwapeleka huko magerezani na akiahidi kwamba ataisha, lakini mmoja mtu akaleta picha moja ambayo mmoja kuluna aliweza kusema kwamba uongozi unaishaga. Kwa hiyo watu wanaanza kufufua habari mbalimbali ambazo tayari hazipo tena hata na wakati, ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia sitoshe, watu wa M23 pamoja na washirika wake wanafurahi sana kwa kipindi hiki ambacho Costa Mutamba anapitia. Wengi wanafurahi na kwa nini Costa Mutamba anataka ahukumiwe tarehe 25, tarehe 27 au le 27, wakati pesa zote zimeonekana zikiwa kwenye benki na zimeonekana kwamba yeye hajagusa hizo pesa. Ndugu msikilizaji, nafikiri Costa Mutamba ndio huyo hapo ambaye amevaa kofia pia na mask, na watu ni wengi sana wanazidi kujitolea, watu kutoka manchi mbalimbali huko Ulaya, wengine kutoka Kongo mzima, wengine maeneo mbalimbali kwenda Kushinda kwa Costa Mutamba. Si kwamba kuna kilio wala si kwamba kuna chochote, ni kwenda kumfariji na watafanya maandamano makubwa sana. Kama channel ya Muteba TV tunawaambia ndugu msikilizaji, siku hiyo ni lazima maandamano yatakuwa ni makubwa. Popote unapotufuatilia channel ya Muteba TV, ukiwa Marekani, ukiwa Kanada, ukiwa popote, basi siku hiyo itakuwa ni maandamano makubwa, na kikosi kitakachomshindikiza Costa Mutamba kitakuwa ni kikosi cha hatari, na sidhani kama hali itakuwa njema. Lakini hapo hapo tu, kwa nini Costa Mutamba ahukumiwe? Tumepata malalamiko kwa watu wengi sana maeneo mbalimbali. Kumbuka tutakuja kurudia kwenye habari za Este, lakini bado tunajikita pale Kinshasa. Wamesema kwamba Costa Mutamba ambaye ameweza kumgusa Joseph Kabila. Hizo ndizo habari zipo zinazosikika kwamba Costa Mutamba ameweza kumgusa Joseph Kabila ambaye hakugusishwa, yani hajaguswaga. Kwa Kiswahili chepesi sana, yani amegusa pale ambapo hapajawahi kuguswa, na kila mmoja alikuwa anamwogopa, alikuwa anamuogopa sana, lakini Costa Mutamba aliweza kukamata wale wote ambao walikwenda kinyume kabisa, na aliweza kusimamia nafasi yake vyema kabisa ya kuwa waziri wa sheria. Kwa hiyo aliweza kufika kumkamata Joseph Kabila na plant yake ambayo iko inaongelewa sasa hivi, yeye ndiye aliyeipeleka na kufuatiliwa. Lakini kesi hii imekuja kuwa hatari. Unajua, unapomgusa Joseph Kabila umegusa Rwanda, umegusa M23, umegusa na mataifa mengi yanayomsapoti Joseph Kabila. Na sio hapo tu, aliweza kugusa tena habari za General Corneille Nangaa na kuweza kufunga mali yake yote, kufunga activities zake zote ambazo aliweza kuzipata pale DRC, na aliweza kusema yeyote atakayegeuka sheria za nchi na katiba ya nchi basi atakwenda atafata kabisa kwamba atafungwa tu. Kwa hiyo kwa kesi ya huyu Joseph Kanambe inakuwa mahakamani na inatokota moto. Imeonekana yule mama sio mama yake, imeonekana baba sio baba yake, na familia yake yote imeweza kuonekana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, baada ya kuonekana hapo, majaji wanaosimamia kesi ya Costa Mutamba, majaji wanaosimamia, kumbuka hiyo video ambayo nimekuwekea hapo iko mwanzo mwisho kwenye taarifa zetu, kwa sababu tumeona tukwambie kile ambacho kinachoendelea hapo. Ni usiku wa kuamkia leo le 25, lakini pia watu bado ni wengi hapa kwa Costa Mutamba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kwa hiyo baada ya kuonekana hivyo, habari imekuja kuwa ngumu. Wale majaji wanathibitishwa kwamba wanaongozwa na Rwanda. Wale majaji, kumbuka wale majaji ni watangu kipindi ni tangu kabisa kipindi cha Joseph Kanambe au Joseph Kabila ambaye kwa jina maarufu ambalo limeweza kujulikana sana. Kwa hiyo imeweza kuonekana ya kwamba hao majaji hao ni watangu kipindi cha Kabila. Kwa hiyo wanamsikiliza Kabila Kanambe sana na wanataka tu wamgandamize Costa Mutamba wakati hana dhambi yoyote wala hana kosa, na dunia nzima imemuona na inasema kweli kwamba Costa Mutamba hana kosa lolote alilolifanya wala pesa hajakula. Sasa atahukumiwaje? Kwa sababu ukiangalia sirsa Costa Mutamba iko na 99% ya kutokuhukumiwa kabisa, kwa sababu ameweza kutoa mashahidi wake, ameweza kusema kila kitu kinachoendelea, lakini mpaka sasa wanazidi tu kumwambia kwamba watamhukumu. Tunasubiri tarehe 27 tuweze kuona kile ambacho kinachoendelea, lakini watu mbalimbali wanazidi kuchanga pesa kutoka duniani kote, wakisimamiwa na watu mbalimbali, na kwa sasa wana 230,000 za dola ambazo zinafika hapo. Kama unavyoona hapo, kuna watu wengi sana wapo nje wakiwa wanamfariji Costa Mutamba na kumuombea wanaomsaidia kwa maombi hasa maeneo hayo. Kwa hiyo hiyo video tumeweza kuipata hapa kupitia chaneli ya Muteba TV. Lakini Corneille Nangaa, kitu cha ajabu, ambaye ni mkuu wa waasi wa M23, ameweza kutoa kauli yake na kusema ya kwamba serikali ione kwa jicho lingine, impeleke Costa Mutamba hospitali kwa sababu hali yake inakuwa ngumu. Ndugu msikilizaji, hawa M23 tunashangaa wanakuwa wanazungumza, au M23 huyu Nangaa Ambaye anasimamia vikosi vyote vya waasi DRC, anasimama na kusema kwamba serikali iangalie afya ya Costa Mutamba. Hivi hali ya Costa Mutamba inahusu M23 ni na nini? Kwanza wao wanafurahi sana jinsi hali hii, wanajua kwamba Costa Mutamba atakwenda kujiunga na M23, kitu ambacho hawezi akafanya kwa sababu ni mzalendo ambaye ni mzalendo kabisa, ambaye iko imara na anazidi kufanya kazi. Kinachouma hawa wazee ambao wale majaji ni kwamba wanatumikishwa na M23, lakini pia wanatumikishwa na Joseph Kanambe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hiyo miaka 10 ambayo iliweza kusikika ni kwamba haitowezekana kabisa. Tunasubiria tarehe 27, patakuwa hatari. Ekoinda na Kinshasa, Ekoinda na Kinshasa. Huyu ni kiongozi ambaye ni wa vijana wa jeunesse. Kwa hiyo vijana dunia nzima wamechemuka, vijana dunia nzima wamechemuka na hawataki mchezo kumtania Costa Mutamba. Costa Mutamba ameonekana kwamba ni innocent, ni mtu ambaye hana kelele, kwenda tu kugusa tu habari za Kabila, kugusa habari za wale wote ambao walikuwa wanaharibu serikali na wengine kuwafunga, basi ndio wanaanza kumpiganisha vita. Lakini raia wema wanasema kwamba lazima Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aweze kuona jambo hili kwa jicho lingine, kwa sababu ukiangalia serikali ya DRC ina watu mashuhuri ambao hawezi kumtoa Costa Mutamba. Costa Mutamba, ukiangalia Costa Mutamba ndiye kabisa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ukimwangalia Costa Mutamba unaangalia huyu ndugu yetu Eliezer Ntambwe, ni watu ambao wanasimama imara, tofauti kabisa na serikali na watu wengine. Hasa hao majaji wanataka kugandamiza, hasa ni hakitawezekana kabisa. Siku hiyo itakuwa ni hatari, kwa sababu ukiangalia serikali ipo makini, lakini pia raia wapo makini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hizo ndizo habari za Costa Mutamba, lakini endelea kuangalia video hiyo na utaendelea kuona gisi watu wanavyozidi kumuimbia, wanavyozidi kuikaa hapo, na yeye hakuangusha, amepoteza usingizi wake na kuja kushirikiana na watu mbalimbali hapo kwake. Endelea kuangalia video hiyo, lakini tunaendelea na taarifa zingine za habari. Tunaenda moja kwa moja maeneo za Goma. Kile ambacho kinachoendelea maeneo za Goma ni kwamba waasi wa M23 wameweza kuachia polisi jamii ambao walikuwa kule Rumangabo na kuweza kuingia kwenye mji wa Goma, wakisema kwamba wamemaliza mafunzo kwamba waje wachunge amani. Lakini tunapoendelea na maeneo mengine, raia bado wanazidi kupata matatizo mengi sana. Wengine wanakufa, wengine nyumba zao zinaungua, hakuna zimamoto, hakuna chochote. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na wengine wakizidi kusema ya kwamba inakuwaje, mbona serikali ni kama imeacha Goma na Bukavu, mbona kama Goma na Bukavu vilishakuwa upande wa Rwanda? Kwa sababu ukiangalia serikali ipo kimya, makubaliano yote ambayo walifika Marekani waende wakubaliane, vyote vipo kimya, na ukiangalia makubaliano ambayo walienda Doha kule Qatar, vyote viko kimya. Sasa serikali tufanye nini? Kwa hiyo raia wameshakuwa desi na wengi wao wanaanza kuamini maneno yale ambao M23 wakiwa wanawaambia. Lakini tunachana na hizo habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunakuja moja kwa moja kwenye mazingira mengine ya Bukavu. Baada ya watu watatu kufariki juzi kupigwa masasi na M23, watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi, kwa sababu waliokufa ni wanawake. Wanawake ndio waliokufa kabisa hapo kwenye hiyo shambulizi, damu zikawa zimetapakaa. Kwa hiyo watu wengi sana wametuuliza maswali, inakuwaje Bukavu kuko wanani? Bukavu kuko M23 ndio wanaodhibiti maeneo za Bukavu, ndipo walipo. Lakini wengine wakawa wakituuliza maswali, wale wazalendo walioingia walienda wapi? Tuliwaambiaga ya kwamba wazalendo walioingia maeneo za Bukavu waliingia, lakini walipotoka hatujui. Kwa hiyo hatuna majibu ya kukwambia kwamba walipotoka tulijua, na ila tuliona wakati walipoingia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, lakini tuendelee na taarifa zetu. Ukizidi kuangalia hiyo video kwenye nyumba ya Costa Mutamba kabisa na kile ambacho kinachoendelea, tunazidi kukupa taarifa moto moto. Tunakimbia moja kwa moja maeneo za Walungu Centre. Walungu Centre M23 wapo wachache sana, lakini maeneo mengine yote kunadhibitiwa na wazalendo. Hakuna vita inayoendelea kule maeneo za Walungu.
Bali wazalendo wapo imara na wakiwa wanasimama imara na kuzuia M23 kusonga na habari zake. Lakini pia Kamanyola, kama mnavyosikia kwa sasa, tangu vita iliyopitikana majuzi yale, lakini mpaka sasa hakuna vita inayoendelea maeneo za Kamanyola. Hayo ni maswali ambayo watu wengi sana wameweza kutuuliza. Lakini pia Nyangezi ni vile vile hakuna vita wala mapambano yanayoendelea maeneo za Nyangezi, bali vijana tu ndio wanaozidi kukamatwa na kupotea na kufungwa na kwenda kupelekwa na M23. Wanaokataa kujiunga basi wanauawa, wanakufa maeneo hayo. Lakini tunapokimbia moja kwa moja maeneo za Luvungi, ba general bengi sana wameweza kufika maeneo hayo. Tumeweza kushuhudia General Ngoma Nzito aliweza kufika maeneo hayo za Luvungi, lakini na tumeweza kushuhudia tena majenerali wengine wameweza kuingia hapo. Lakini tukimbie tena moja kwa moja maeneo za Uvira. Kipi kinachoendelea maeneo za Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV? Chaneli ya Muteba TV imeweza kusimama imara kabisa maeneo hayo na kukupa ndugu msikilizaji kila kinachowezekana maeneo hayo kwenye siasa, vita inayoendelea na kila kinachoendelea maisha ya jamii. Tunapoendelea na taarifa zetu ni kwamba General Makanaki ameweza kusimama imara na kusema kwamba kuna vikosi vya M23 wengine wanapatikana maeneo za Tanzania. Kwamba wanatoka huko mainje, wengine wanatoka South Africa, wengine wanatoka Marekani, wengine Canada, wanafikia Tanzania kama vile wakimbizi, lakini lengo lao wameshajikusanya ni wengi sana maeneo za Kigoma na maeneo mbalimbali ili waweze kuingia Kalemi, ila hawana silaha wala hawana chochote, wanataka tu waingie kule ili watumikishwe na M23, lakini ulinzi tu bado ni mkali maeneo hayo za Uvira, huku wazalendo wakizidi kuongezeka. Lakini maswali mengine ambayo tunayo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wengi wanatuuliza wakati hao majenerali wanatoka huko wazalendo kule wanaachia nani? Ni wengi, ni wengi tu. Hayo sio maswali ya kuuliza sana sana, na sisi hatuwezi kukuambia kwamba kule kumebaki nani. Hiyo ni siasa ya nchi. Kwa hiyo nyinyi angalieni kila ambacho kinachoendelea kupitia channel ya Muteba TV, lakini pia kupitia wazalendo wetu. Hizo ndizo taarifa ambazo tumekuandalia ndugu msikilizaji na mtazamaji. Hapa tumerudi kabisa tena kwenye video ambayo hapa Costa Mutamba akizidi kufurahi kwa sababu wanafurahishwa na watu. Anazidi kufurahi kwa sababu wanafurahishwa na watu, wanakuja kumchekesha, bamizisie, wachekeshaji. Tuwashukuru sana wote ambao wanazidi kuonekana maeneo hayo ya Kinshasa ili kumsupport Costa Mutamba ambaye ni kijana wetu ambaye tayari ana miaka kama 35, bado kijana kabisa, ambaye anapitia wakati mgumu mno mno. Lakini watu wengi wanalalamika, wanasema lazima Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndiye atakayesimamia kesi hii. Tofauti na Tshisekedi hakuna mtu mwingine yoyote atakayesimamia kesi hii. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu, wameweza kutukana huyu jaji ambaye anasimamia kesi hii ya Costa Mutamba. Amefananishwa na nyanyi, amefananishwa na mambo mengi. Ni kweli kwa sababu anafanya kitu ambacho hakipo. Kwanza anasimamia na hasira na tayari inavyosadikiwa kwamba ameshakula pesa za M23 na Joseph Kanambe ambaye wanampelekesha mpaka Costa Mutamba ahukumiwe. Kwa hiyo akihukumiwa huyu ni kwamba jeunesse na wakongomani kwa ujumla hawataki wazee kwenye serikali. Fasi ambayo alikuwa hapo, ambayo cheo chake tayari kimeshachukuliwa na watu wengine, wamuache Mutamba, Costa Mutamba na uhuru, wamwache Costa Mutamba na amani. Alishawachia cheo na wameshaenda kupachika wazee, na watu wengi hawataki wazee nafasi hiyo. Na yeye alikuja kuinua justice, alikuja kusimamia vizuri na kusafisha takataka zote ambazo zilikuwa maeneo hiyo. Lakini pia tuweze kuambia wakongomani wote ambao popote mlipo, muwe Marekani, muwe Kanada, muwe wapi, onesheni msimamo, na muwe pale Kongo na wale ambao wako pale DRC, onesheni msimamo. Na siku hiyo ya le 27 tujitokeze kuwa wengi ili kusimama kuweza kumaliza changamoto hii ambayo inayoendelea. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye Mtangazaji ambaye nimeweza kukupa taarifa na uchambuzi kuhusu Costa Mutamba na watu wengine wanaomzunguka pale DRC. Usikose kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa zingine ambazo tunazidi kukuandalia kupitia chaneli ya Muteba TV. Na kama una maswali unaweza kutuandikia hapo. Namba zetu za simu ni alama ya kujumlisha 8593388406. Hizo ndizo namba zetu za ofisi ambazo tunazidi kukupa kila ambacho kinachoendelea. Tukutane tena panapo majaliwa, na wote wanaozidi kumsupport Costa Mutamba, na sisi kama channel ya Muteba TV tupo pamoja, tunazidi kumsupport Costa Mutamba na kuonesha kila ambacho kinachoendelea wakati atakapokuwa huko hiyo tarehe 27, na kila ambacho kinachoendelea kwake tutazidi kukupa nacho kila siku, utazidi kukipata. Asante sana, tukutane panapo majaliwa.